Mungu akikutumia kwa viwango vikubwa. Kati ya wachungaji vijana ni nani ambao nimewahi kuwaona wakifanya huduma, nimekuona una mafuta ya kipekee sana. Nini siri ya mafanikio yako kwenye huduma?
Siri ya mafanikio yangu kwenye huduma ni kukaa vizuri na Mungu na kutekeleza lile jukumu ambalo tumeachiwa katika ile Luka 18. Biblia inasema ule mstari wa kwanza, inatupasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo kila ninapoenda kusema neno la Mungu namtanguliza Yesu Kristo nikimwambia mimi najishusha ili uinuliwe wewe. Na ndio maana kila ninapojishusha naona utukufu wa Mungu unajidhihirisha live kabisa mbele za watu.
Amina. Nimeona pale katika mkutano kuna ishara nyingi sana, miujiza ilikuwa inafanyika. Nimeona watu wakifunguliwa sana mapepo. Ulikuwa unatumia vitambaa au mafuta?
Nilikuwa situmii vitambara wala mafuta, bali nilikuwa natumia lile neno la Mungu ambalo ndilo ambalo tumepewa sisi. Anasema ya kwamba ukienda katika ile Mathayo 11 mstari ule wa 28 anasema, njoni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo swala la kuwaponya watu na miujiza kutendeka ni ahadi ya Yesu Kristo kwamba kila atakayekuja lazima mizigo alionayo itaondolewa, vifungo alivyofungwa vitafunguliwa. Ndio maana akasema ya kwamba ataitua mizigo, na anasisitiza anasema ya kwamba nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo matendo yote uliyoyaona ni kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alisema waje kwake, na watakapokuja watapokea uzima.
Kwa hiyo wale waliokuja leo kwenye mkutano walipokea?
Ndiyo, walipokea, na ndio maana hata wewe mwandishi wa habari uliona kwamba kama vile ulivyoona Mungu alijidhihirisha kabisa, kama ulivyoona watu wamefunguliwa, waliokuwa na magonjwa wamepokea uzima kwa kila mmoja aliyeamini. Maana pia ukienda